Halo ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wangu, siku ya leo ninayo furaha sana na nataka nitambulishe somo ambalo ni la pekee, ni zuri, utalipenda. Tunazungumzia mali, utajiri na baraka za Mwenyezi Mungu kwetu sisi wote. Na hili somo ukilifuatilia utagundua kwamba Mungu kusudi lake ni kukufanikisha, kukufanikisha katika fedha, mali, uchumi wako kwa ujumla na familia yako na biashara zako. Kwa hiyo Mungu ana kusudi jema na sisi wote, na nitakuonyesha kabisa, utaweza kuelewa. Na nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu kutupa neema hii. Mimi ni Mwalimu Emmanuel David Shilatu, natokea shule inaitwa King David, ipo Arusha. Cha kwanza tumshukuru Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu unatupenda, umetubariki na siku mpya na siku ya baraka. Tunapoendelea na neno lako, Roho Mtakatifu tufundishe, tusaidie, tuongoze katika jina la Yesu, amen. Na leo ninataka nianze hili somo linalohusu utajiri, utajiri, ukwasi, mafanikio. Tuanze na neno la Mungu kutoka kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nirudie huu mstari. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hapa tunajifunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza, Mungu anakusudi sisi tufanikiwe, na mafanikio ni kutokuwa na magonjwa. Kumbuka, ukiwa na fedha utaweza kutibiwa kwenye hospitali nzuri. Ukiwa na fedha utakula vizuri. Ukiwa na fedha utalala mahali pazuri. Ukiwa na fedha, hata kama kuna mbu, utanunua neti yenye hadhi, yenye heshima. Neti yenyewe tu ni nzuri kiasi kwamba utazani uko honeymoon, utazani uko kwenye hoteli ya 5 star, lakini kumbe uko nyumbani kwako tu. Havitakuwa vitu vigeni, vitu vyema, vitu vizuri havitakuwa vigeni. Biblia inasema watumishi wake watajivunia utajiri wa mataifa. Hiyo ni Isaya 61 mstari wa 6, kwamba watajivunia utajiri wa mataifa watumishi wake. Na pia Biblia inasema watumishi wake watajivunia kuvaa pamba safi, pamba bora, nguo za thamani, na kula chakula kizuri. Hiyo ni Isaya 23 mstari wa 18. Kwa hiyo sasa ninaweka msingi, Mungu anatukusudia tuwe na maisha ya mafanikio, maisha mazuri na kuwa na afya zetu zisizo na mgogoro. Hilo ulifahamu. Kwa hiyo mambo mawili, mafanikio na msisitizo ni kwamba pamoja na afya bora ni sehemu ya mafanikio. Mafanikio na afya mgogoro, mafanikio na masharti ya kutokula nyama nyekundu, mafanikio na kutokugusa hiki na kula kile, usile hiki, usinywe hiki, yale sio mafanikio. Mafanikio yanayotoka kwa Mungu ni hayo kwamba ufanikiwe katika mambo yote, moja. Pili, uwe na afya yako. Of course niongeze na la tatu, kuwa na familia yenye furaha na wewe mwenyewe kuwa na furaha. Ya hilo nimeongezea, lakini kwenye maandiko mengine lipo. Na lingine, mafanikio hayo yataenda sambamba. Waingereza wanasema it will be in tandem, it will go in tandem with your spirituality. Kwa hiyo tambua hicho kitu kwamba mafanikio yako yataenda sambamba na kiroho chako. Standard ya mafanikio yako, mafanikio uliyo nayo sasa hivi hayazidi kiroho chako. Kama unamwabudu Mungu yatafuata level ya kiroho chako. Kama unaabudu miungu mingine, vivyo hivyo, standard ni level ya mafanikio yako kiroho. Ndio maana unaona kuna baadhi wanapotoa makafara, watu wanauawa, wanakufa kwa ajali mwisho wa mwaka, na unaona wengine ndio wanatajirika zaidi. Kwa hiyo kwa kuanza nikueleze hiyo, niishie hapo kwamba Mungu ana kusudi jema kwetu kutufanikisha, na akisha tufanikisha, kuna hatua zingine nitakupitisha kwenye masomo, kwenye series zinazofuata. Hii ni series 1 na title yake ni kwamba Mungu anakutakia mema. Hiyo ndiyo title. Mungu anakutakia mema, anataka ufanikiwe. Mungu akubariki kabisa, na tukutane katika somo linalofuata, somo la pili kuhusu mafanikio. Mungu akubariki.